Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana kwa zuri matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bana ameamua kufunguka mazito, ameamua kufunguka mengi kweli kweli kwa wale walimwengu ambao mara nyingi wamekuwa wakimwattack. Watu wakimwambia kwamba mara ukafanye surgery, mara wengine wakimwambia kwamba una umbo baya, mara kifua chenyewe hauna matiti, mara mwili wako una masports, maana una madoadoa meusi, yani mambo mengi kweli kweli. Timu Zari pia nimetoka kuwaletea habari, wao pia wameweza kumnanga kusema kwamba Diamond alipuyanga, mwanamke hana uzuri wowote. Mara mwanamke Diamond aliacha wanawake wazuri kama kina Tanasha Donna Oketch, kina Zari, kina Hamisa, anaenda kwa Zuchu, mwanamke ambaye hana mvuto wowote. Kwa hiyo kumbe yote hayo ambayo mwanadada Zuchu huwa wanaongea watu, yeye huwa anayaona, yani huwa anayaona na kuyasikia na kuamua kukaa kimya. Lakini sasa ameona sasa imekuwa too much. Timu Zari na watu wengine wengi kaza wa kaza wakijaribu kuongea kuhusiana na shape la huyu mwanamke, rangi ya huyu mwanamke, ngozi ya huyu mwanamke, kila kitu wakijaribu kumkosoa. Yeye akaona kwamba sio case, imebidi awajibu na kuambia jamani, nombeni mniache, mimi ni Zuchu, mimi ni Zuhura. Kuna watu ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini mimi najikubali the way nilivyo, na anawaambia kwamba yeye hawezi kwenda kufanya mara mambo kujitengeneza, mara kujichubua, wakati yeye anajikubali the way alivyo. Na anawaambia kwamba wale wote ambao wanatamani kujichubua wawe na ngozi si ya namna gani vipi, inabidi mjikubali. Usiendeshwe na mitandao ya kijamii, usiendeshwe na watu mara wewe una shape la hivi. Of course unajua kuna watu wengine ambao wao wakianza kuongelewa, wakianza kuchambwa, wanajisikia vibaya. Ndio maana hata Hamisa Mobetto yeye mwenyewe anakwambia yuko tayari kwenda kufanya surgery ya mdomo kwa sababu watu wengi wanamcheka kwamba mdomo wake umekaa namna gani vipi, yani haujapendeza. Kwa hiyo Hamisa anakwambia akipata pesa, akipata nafasi ya kwenda kufanya surgery, basi ataenda kufanya surgery ya mdomo, manake yeye hajikubali kama ambavyo Zuchu anajikubali yeye binafsi. Tuangalie kwanza video ambayo Zuchu ameweza kufunguka mambo mengi kweli kweli, akisema kwamba yeye anajikubali jinsi alivyo na hawezi kuendeshwa na maneno ya watu, mara akafanya surgery akajitengeneza akajichubua akafanya nini, hawezi. Yeye anajikubali Mungu alivyomuumba na anajikubali kwa 100%. Tumsikize Zuchu.
Hello, good morning. Hii video iwaendee watu wote mlionislander kuhusu skin yangu. Now, as you can see, hii ni video very pure, haina filter yoyote. Nimeichukua directly from the camera. Hapa mwilini nimepaka mafuta ya nazi and this is my skin. I think my skin is perfectly fine. Mimi sio mdoli, of course I might have some few dark spots here and there, lakini that's a work in progress. I really do not care if you think my skin is not good enough for you. I feel like my skin is perfectly fine. I feel like I'm a human being. I can have a few dark spots. It is perfectly fine to have a few dark spots. Tofauti yangu mimi na nyinyi, wengi wenu mnahisi mtu kuwa na skin nzuri mpaka ajichubue. Tofauti yangu mimi na nyinyi, I go through natural process ku heal my skin from any pigmentation au weusi au kidonda au kipele. So this is me naturally. Mi sio mdoli, siwezi kuwa as smooth as you guys want me to be, na pia kujichubua pia siwezi. So this is what I want to tell you. I love my skin. I think most of y'all don't love yourselves enough kiasi mnataka kuiproject kwa watu wengine. Mimi najipenda nilivyo. If you think my face is not pretty enough for your standards, then hilo ni tatizo lako. If you think you don't like my body, I really don't give a shit. I love myself, I love my body. Sina ubaya wa kashfa wala wa uzuri wa sifa siutaki. I am perfectly fine and I'm confident in my own body. I love myself. And to everybody that's following me, na mtu yoyote anayeniangalia kama kioo kwenye hii dunia ya social media, kila mtu ni mjuaji. Don't let them drag you into their beauty standards. Sio lazima kila mtu awe Miss World. Okay? You can be Zuchu, you can be Zuhura.
Kama unataka kumsikia, kwa maana yake ni dada ambaye yeye anajikubali.
Kwanza mimi nampa hongera sana kwa sababu ni wachache sana ambao wanatukanwa halafu wanakubaliana ile hali. Ndio maana walio wengi wanajikuta akikosolewa tu kidogo anaenda kufanya surgery. Zuchu sio kwamba hawezi kufanya surgery, pesa nayo, lakini yeye kasharizika na mwili wake. Kama ni mwanaume, kuna mwanaume ambaye anampenda hivyo hivyo na wimbo lake lilivyo. Kuna mwanaume ambaye kazimika kwa Zuchu, haelewi chochote. Yaani yeye anasema kwamba mimi nipo radhi kufa kwa sababu ya Zuchu, kwa sababu ya huo huo mwili ambao watu wengine wanauona ni mwili ambao haufai. Ila kuna mwanamke, kuna mwanaume ambaye anasema kwamba mimi kwa kweli Zuchu ndo kila kitu kwangu. Mimi Zuchu ndo takufa naye. Sasa baada ya kuwa hiyo video imepostiwa, huyo akasema kwamba waambie Zuchu, waambie inatakiwa wajifunze kujikubali jinsi walivyo, wanakuja kutoa machungu yao kwa maisha ya watu. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, endelea kuwa hivyo hivyo na huo mwili wako ambao upo nao, sisi tunaupenda hivyo hivyo, mashabiki zako na kupenda Zuchu wangu. Wasi kwamba don't worry Zuchu, if you see people are busy talking about you, jua wewe uko perfect kuliko wao. You are the top of the top key. And wacha waongee tu, acha waongee, wakichoka watapumzika. Hakuna kitu kibaya kama kumkosoa mwenzako. You guys, acheni hizo tabia za kukosoana. Unamtukana mwenzako, unamdhalilisha mwenzako ili iweje? Kwa mfano, mwacheni basi, mwacheni mtoto wa watu, yeye aishi maisha yake. Haipendezi kumkosoa mwenzio. Unasema shida uchi huwa hauchubuki na ukichubuka unakuwa mbaya. Sasa saizi lazima ujikubali uwe na ngozi moja. Uwi uko vizuri, lakini wanasema kwamba ndio, si tunajua umeugua matete kuanga. Unasema kwamba lakini mimi sielewi, sawa kujikrimu sio poa, lakini ukiwa msanii ndio hadi ukae uchi watu waone hadi muundo wa uchi wako au nini? Jamani, sielewi kwa kweli. Mimi sifagilii mtu anajikrimu, lakini mtu anayekaa uchi hivi tena sifagilii kabisa. Huyu ni mimi nisiyetaka watu wa namna hii. Yaani Zuchu unajiachia sana, unakaa uchi mpaka watu tunaona maumbile yako, sio vizuri. Sasa kwani akaambiwa na nani kama wazuri wote wanajichubua? Paulo yule pale ni mzuri wala ni mzuri wa asili. Abichami ni mzuri wa asili, hawajichubui wala hawatumii vyovyote, wana ngozi zao nzuri tu zimenawili, na asijiongee kwamba yeye ndo atakuwa na ngozi pekee ambayo hajajichubua, aache kuongea maneno. Wasema Liza Master, okay. Huyu naye angetulia tu jamani, kama mtu anajiamini haina haja ya kuaminisha watu. Kama unajiamini we jiamini tu, kama we ni mzuri we ni mzuri tu, na ukweli utabaki hivyo. Haina haja kwanza kuongea maneno mengi ya nini yote, mdogo wangu Zuchu, tunakujua wewe ni mzuri, ishie hivyo tu. Wasema Allah hajakosea, hakosei na wala hatokosea. Kila mmoja akamuumba kwa uzuri wake. Mashallah, wewe ni mzuri natural, wewe ni mzuri sana. Fata nyayo za mamako mama, usifanye masajali wala manini, baki hivyo hivyo. Mamako aliamua yeye kubaki na ngozi yake moja tu, na wewe naomba uishi kama mamako, usijichubue maana utajaribu bure. Baki na rangi yako, baki na ngozi yako hiyo hiyo. Basi kwamba kutoa madoa ni kujichubua. Wewe naye acha ushamba. Kuna watu wanatoa madoa tu na sio kwamba wanajichubua. Jinga wewe, hujielewi. Haujielewi kabisa. Kutoa madoa si kujichubua jamani. Zuchu anaambiwa hivyo na mashabiki kwamba aache ushamba, kutoa madoa si kujichubua. Bwana, mimi si mwongeaji sana. Weka comment hapo chini sipo nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndakuja Akibrace. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha nakuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye kwa info nyingi zaidi. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you wasusimi kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.